Wala tarkanu ila alladhina zalamu, wala msiwategemee wale waliodhulumu. Tarkanu ni kitendo kinachokana na rukn. Ruknu manake ni nguzo. Msitegemee kama hiyo hapo ni ruknu. Sasa wewe hapo umeitegemea kwa maana kuiegemea, eh? Kuna maneno ya Kiswahili yale mpaka yamezaa eneo fulani huku kwetu Unguja, yanasema mwigama hagu, yani mwenye kuegemea haanguki. Mwigama hagu, kugwa ni kuanguka. Kwa Kiswahili cha zamani kugwa, hata Pemba mpaka leo wengine wanatumia kugwa ni kuanguka, na kuigama kuegemea. Mwigama hagu, mwenye kuegemea haanguki. Tumefahamiana? Kwa sababu unaegemea nini? Nguzo. Sasa wala tarkanu, wala msiegemee. Maanake ukiegemea unategemea nguvu fulani ikusaidie usianguke, kutokana na neno rukn. Wala tarkanu, wala msiegemee, ila alladhina dhalamu, kwa wale waliodhulumu. Hapa wanaingia makafiri na watu wote wanaofanya dhulma, msiwaegemee hao, msiwategemee. Jitu linadhulumu watu, nyie ndio mnalitegemea likusaidieni, likuendesheni mambo yenu, msilitegemee, kwa sababu ile mali ni ya nini? Ya dhulma. Na ndio maana katika dini hata kama katubu yule aliyedhulumu, sehemu ya kutubu kwake arudishe mali za watu walizozichukua. Ile mali si yake, kaidhulumu, airudishe, ndo kutubu. Tofauti na mtu aliyefanya biashara ya haramu. Kwa mfano, alikuwa anauza bangi au unga, halafu akatubu. Akitubu mali hairejeshi, anamrejeshea nani? Yule alikuja kununua bangi, na yule bangi kishaivuta, alafu na pesa unampa, si ujinga huo? Ukitubu na pesa zako zimetubu, zile pesa nazo nasema wa ana tubtu, na mimi nimetubu, halalan tayyiba, utakwenda kuzitumia. Lakini kama ulidhulumu, hata ukitubu ile mali ya dhulma haitubu, lazima irudi kwake kwa mwenyewe. Umeona dhulma ilivyokuwa mbaya? Tumefahamiana? Ndio maana kama mtu alikuwa anafanya biashara za haramu alafu akatubu anataka kwenda kuhiji, hakatazwi kwa Mungu atakubali hija yako, akubali itategemea nia, innamal a'malu binniyati na mambo mengine yote. Umetubu nenda. Lakini kama kadhulumu, hata akitubu atambua, lakini mali za watu rudisha, hizo huwezi kuhijia. Kwa dhulma ni kitu kigumu zaidi, eh? Na kuna ile dhulma ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhimun, shirki ni dhulma kubwa. Sasa hapa wala tarkanu ila alladhina dhalamu, wala msiwategemee wale waliodhulumu, waliomshirikisha Mwenyezi Mungu au waliodhulumu mali za watu. Yote mawili yataingia. Wakimshirikisha Mwenyezi Mungu msiwategemee, na wale waliodhulumu mali za watu vile vile msiwategemee. Fatamassakumun naru, basi utakuguseni moto. Yani infaaltum dhalika fatamassakumun naru, ikiwa mtafanya hivyo utakuguseni moto, mtakwenda motoni. Mkiwategemea wale waliodhulumu mtakwenda wapi? Motoni. Kwanza mtatumia mali ya dhulma, na pili mtawafanya waone ni halali kudhulumu wenzao. Ndio maana sisi wanazuoni tunaambiwa anayekuja tu akataka kukuletea sadaka na nini, ikiwa unamjua kuwa huyu kadhulumu, tafuta njia ya kukwepa, mkatalie. Kama hujui masuala mengine, kwa sababu wakati mwingine wanataka kuhalalisha zile dhulma zao kwa kuwapelekea mashehe chochote. Fatamassakum naru, utakuja kuguseni moto. Malakum min duni llahi min awliyaa, hamna nyinyi dhidi ya Mwenyezi Mungu vipenzi vitakapokuteteeni huko kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Itakuwa habari ngumu. Thumma la tunsaruna, kisha mtotetewa na yoyote, itakuwa kazi ngumu. Kwa hivyo hatari hiyo, mtajitia hata hatarini, mtaguswa na moto, ni mtaingia motoni, halafu hakuna atakayewapenda dhidi ya Mwenyezi Mungu na wala hakuna atakayewatetea katika kesi hiyo. Mambo matatu yote magumu: mtaguswa na moto, mtaingia motoni, halafu hamtakuwa na wapenzi dhidi ya Mwenyezi Mungu, hakuna, kila mmoja atakaa mbali, mtabaki peke yenu.
Na pia hamtakuwa na wa kuwatetea katika kesi hiyo. Hata kwenda kumuomba njoo nitetee, hakuna atakayekuja. Kwa hivyo msiwategemee wale walio dhulumu, wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaonyang'anya mali za watu, msiwategemee. Wa aqimis salata, nasimamisha sala. Amri ya kwanza ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqimis salata, simamisha sala. Na kuisimamisha sala maanake kuisali sala kwa taratibu zake, nyakati zake, kama inavyotakiwa, sio ile wasali tu. Wa aqimis salata, sali kwa muda, kwa kudumu, kwa namna inayotakiwa. Simamisheni sala. Anaambiwa hapa Mtume, simamisha sala tarafai nahari, ncha mbili za mchana, ncha mbili za mchana. Taraf maanake ni ncha. Kule bara kuna sehemu ya uongozi utawala inaitwa tarafa, tarafa fulani, asili yake neno la Kiarabu ile taraf maanake ncha. Kwa hivyo kule ni taraf, kule ni taraf, kule ni taraf, au hasa kama kamba au uzi hivi, huku ncha na huku ncha, ndio taraf. Sasa ncha mbili za mchana tutazisema hizo. Wazulafan min al-laili, na baadhi ya usiku, sehemu ya usiku, si wote. Zulaf, na baadhi ya usiku na sehemu ya usiku, baadha min al-laili. Fanya hivyo. Kwa nini? Innal hasanati, hakika mambo mazuri mazuri, yudhhibna sayiati, huyatokomeza mabaya mabaya. Innal hasanati, hakika mazuri mazuri, yudhhibna sayiati, hutokomeza mabaya mabaya. Kwa hivyo wewe fanya mazuri ili yale mabaya yatokomee, yaondokele mbali, huyaondoa, huyatokomeza. Dhalika dhikra, hiyo ni kumbukumbu, lidhakirina, kwenye kukumbuka. Iwekwe vizuri kumbukumbu hii kwamba mema mazuri mazuri yanaondoa, yanatokomeza mabaya mabaya mabaya, na kwamba usimamishe wewe sala katika ncha mbili za mchana na baadhi ya usiku, kwa sababu hayo ni mambo mazuri mazuri yatatokomeza yale mambo mabaya mabaya mabaya. Dhalika dhikra, hiyo ni kumbukumbu, lidhakirina, kwenye kukumbuka. Ikae kwenye kumbukumbu, ikumbukwe vizuri. Aya hii wanaitumia watu wa madhehebu ya Shia kusema kwamba nyakati za sala ni tatu tu, si tano. Wengi wao nimewasikia wakisema hivi, sijasikia wote, lakini wengi wao wanazuoni wao wanasema. Miongoni mwa aya wanazozitaja ni pamoja na hii, wanataja na nyingine. Wanasema Mtume anaambiwa aqimis salata tarafayin nahari, simamisha sala ncha mbili za mchana. Kwa hivyo ni vipindi viwili hivyo. Wazulafa min na baadhi ya usiku, itakuwa kipindi cha ngapi hicho? Cha tatu basi. Na kwa hivyo wao wanasali mara tatu, hawasali mara tano, sababu wanasema Qur'ani inaonyesha vipindi vya sala ni vingapi? Vitatu. Nimekutana nao mimi na wao hatugombani kwenye suala la kuchanganya sala ikiwa mtu yuko safarini. Hilo tunakubaliana Waislamu sote kwamba hapo adhuhuri na alasiri zitasaliwa kwa wakati mmoja na magharibi na isha kwa wakati mmoja na alfajiri itakuja kusaliwa peke peke yake. Lakini katika hali ya kawaida hapo hatuelewani. Sisi tunasema nyakati za sala zinakuwa tano katika hali ya kawaida. Almuhimu, tulikuwa na mjadala wa kitaalamu, si wa malumbano wala wa chuki, kama vile mwepesi wa kubadilishana mawazo tu. Nikamuuliza, sala kwenu ni ngapi za fardhi? Akaniambia tano. Sala za fardhi tano. Haya, ikishakuwa mtu ana shughuli tano maalumu yake azifanye kwa wakati, kwa nyakati ngapi? Kama wewe ukasema mimi nina shughuli tano mwaka huu, utazifanya katika nyakati ngapi? Nyakati tano, kwa sababu kila shughuli itakuwa na wakati na wakati wake. Tutoe mfano wa mtu wa bid'a, maana watu wa bid'a ndio wazuri kwa shughuli. Ana maulidi ya mtoto, ana hauli ya babake, ana harusi ya mwanawe, Ana hakika ya mjukuu wake, halafu atakuwa na shughuli nyingine ya kupongeza wanafunzi madrasa waliofanya vizuri kuhifadhi Qur'an. Si tano hizo? Anazichanganya zote hizo, au kila mmoja ataitafutia wakati wake? Kila mmoja ataitafutia wakati wake, kwa sababu kila shughuli inajitegemea. Hizi sala, kwa kuwa kila sala inajitegemea, maana yake nini? Sio kila sala ina wakati wake. Tena vipi tutazichanganya? Na hoja ya kuchanganya sala iliyoko kwenye safari iko wazi. Kwa nini kwenye safari sala zichanganywe? Kwa sababu msafiri hana ratiba ya uhakika, inategemea vyombo vyake vitakavyompeleka. Pengine kapanda basi ambalo pahala anapotarajia lisimame asali ya dhuhuri halitosimama, au analotarajia lisimame wakati wa alasiri halitosimama. Kwa Tanzania bara, mtu anayekwenda Singida mathalan aweza kuambia bwana we, basi hili litasimama Morogoro Msamvu, kula pale cha mchana, kuna wanawa muondoka asubuhi Dar es Salaam. Mkifika pale, na maana dhuhuri imefanyaje? Imeingia. Pana msikiti mdogo pale, utasali adhuhuri raka mbili na asiri raka mbili, utakula vichipsi vyako vya kufunga au ni mishikaki, utaingia ndani kwenye basi utakula, mnaondoka. Wanasema Dodoma tunashusha na kupakia tu, hatusimami zaidi ya hivyo, mwendo mdundo mpaka Singida. Sasa Dodoma pale mnapita saa 11 alasiri. We ukisema huisali pale Morogoro, hapa hutopata muda wa kufanyaje, wa kuisali. Kwa hivyo utaisali kule adhuhuri na alasiri pale Dodoma, dakika zao za kupakia na kushusha, mnaondoka. Ukifika Singida jua lishazama, utakwenda kuswali magharibi huko na lishai. Kwa hivyo kwa msafiri iko wazi kumpa fursa ya kuchanganya nini sala. Kwa mtu wa kawaida unampa fursa ya kuchanganya sala kwa sababu ipi? Tumefahamiana vizuri hapo, lakini hatukumaliza mjadala, lakini tulikuwa tumekwenda kwenye maneno mengi yako tofauti. Sisi tunatofautiana kidogo nao, na sasa hivi ndio wamekuja jamaa zetu vikanzu, wao wanasema wingu likitanda tu, hata kama hapana manyunyu, wingu limetanda, kunja, piga adhuri yako na lasiri yako, kale ubwabwa na mkeo, mshikane shikane, msubiri magharibi. Haya, lakini zote ni rai, tunazisema rai, na sisi tunapunguza makali ya uhasama, tunazungumza ile hali ya kawaida. Tarafai nahari, ncha mbili za mchana. Na hizi ncha mbili za mchana nikamuuliza ni zipi? Ncha mbili za mchana ni zipi? Hebu ncha maana yake nini? Si kitu kilichoko mwanzo na kilichoko mwisho katika urefu. Sasa mwanzo wa mchana inakuwa wakati gani? Jua linapochomoza. Na mwisho wa mchana jua linapozama. Ikiwa hivyo ndivyo, sala gani hizo zinazozungumzwa hapa? Ile ya kuzama jua utasema magharibi, na hii ya kuchomoza jua ishraqi, duha. Au tuchukue ncha ya mwanzo ni alfajiri yenyewe, pale ambapo kiza kinaanza kutoweka. Manake rai ya Abu Hanifa anasema sala ya alfajiri hasa isaliwe wakati nyota zimeshaondoka kwa upeo 12 ndio tusali alfajiri, kwa kutafsiri ile wa idbara nujumi, na kwa kutoweka nini, kuondoka nini, nyota. Kwa hivyo Abu Hanifa katika dhehebu lake itaadhiniwa kama ni saa 11 na robo, 11 na robo, lakini dakika 45 nzima watu wanasali sunna, wako msikitini wanasubiri tu mpaka 12 redio inaanza kutangaza watu kwenda kazini, sio nini, majira. Wao tena ndo Allahu Akbar, wanasali alfajiri yao. Ukitoa salamu nje kwa upe, madaladala popote. Na ndio Uturuki inapofanyika. Uturuki mtu anasikia adhana ya alfajiri nyumbani kwake, anaamka anakwenda chooni, ananyoa vya kunyoa. Unajua ananyoa vya kunyoa eh? Anatengeneza anapotaka vitu vyake. Akirudi kidogo anapiga pasi suti, anavaa, anachukua briefcase yake, anatia vitu vyake vya kwenda kazini kwenye mkoba, anakaa kitako, anakunywa kikombe cha chai na biskuti mbili, Anapiga mswaki, anatoka na kwenda zake msikitini, akifika anasali rak'ataini, bado hapajakimiwa sala. Ikikimiwa sala, wakimaliza anatoka na begi lake, harudi nyumbani, anaelekea kazini kweupe. Sasa ukichukua hiyo itakuwa ndio ile tarafaina nari ncha mbili za mchana, ile alfajiri ya 12. Tumeelewana vizuri hapo? Na magharibi zitakuwa zimeingia, ndio ncha mbili za nini? Za mchana. Wazulafan min al-laili, na baadhi ya usiku, ndio hii magharibi naisha. Na ndio sala zilizoko karibu kuliko zote katika sala za fardhi ni magharibi na nini? Naisha. Maana kutoka alfajiri mpaka dhuhuri ni parefu, na kutoka dhuhuri alasiri kuna wakati mwingine panapanda sana, wakati mwingine panashuka kidogo, lakini magharibi naisha almost ni mahala pako karibu sana. Si unaona tunafanya darasa hii, tukimaliza darasa hii tayari alisha ishafanyaje? Ishaingia. Kuna baadhi ya usiku nimefafanua eh? Min al-layl innal hasanati yudhibna sayiati, hakika mambo mazuri mazuri hutokomeza mambo mabaya mabaya. Kwa hiyo fanya mazuri yatasaidia kuyaondoa yale mambo manini mabaya. Dhalika dhikra, hiyo iwe kumbukumbu lidhakirina, kwenye kukumbuka. Inshallah tutaendelea kukumbuka eh? Wasbir, nasubiri, vumilia. Wasbir, nasubiri. Hichi Kiswahili cha subiri kimetoka kwenye Kiarabu. Wasbir, subiri, lakini hasa vumilia. Na kuvumilia asili yake ni kuresist, kujikaza penye upepo, ndio kuvumilia. Yaani kwa upepo mkali alafu na wewe ukajikaza usianguke, kama vile unaendesha baskeli alafu mbele upepo unakuja kwa nguvu, kwa hivyo unazisukuma pedal kwa nguvu alafu unakaza mikono usiumbe, kule ndo kuvumilia. Lile vumo la upepo linakuja dhidi yako na wewe unakwenda nalo, lakini ndio maana yake ndio hiyo subira. Wasbir, navumilia. Fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, kwani hakika Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wanaotenda mema. Hao wanaosubiri ni watu wenye kutenda mema, na Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa watu wanaotenda nini? Wanaotenda mema. Kusubiri ni daraja la ihsan, na subira ziko namna nyingi, lakini wamezigawa wanazuoni wakubwa katika namna kubwa tatu: as-sabru li, was-sabru fi, was-sabru ala. As-sabru li, kusubiri kwa ajili ya jambo. Wasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hut. As-sabru li, unalisubiria jambo, unalijua linakuja, lakini unatakiwa usifanye papara. Kwenye maisha kuna mifano mingi sana, lakini tuchukue mifano midogo midogo tu, kwamba wewe umekaa hapa, pana karamu linazungushwa sinia kule la halua, wewe uko huku umeona limeanza kule, lete na huku bwana. Asabru li, subiria lile jambo linafanyaje, linakuja, kwa sababu imepangwa kile na kwako kifike. Lakini wako watu utamwona mara anyanyuka anakwenda kule kule, naona mnachelewa, ngoja nichukue yangu. Huyo ndo hana ile sabru li. Tumefahamiana? Wasbir li, yani kitu kinakuja ukifanyia subira kitakufika. Kwenye maisha ziko nyingi zisitaki kutolea mifano, ziko za kila aina. Wengine mpaka kwenye vyeo hana subira na cheo, kumbe kile cheo kinamjia yeye, lakini kidogo kidogo yeye anataka kukikimbilia, sasa anaanza kufanya vurugu. Ndio kuna watu wanataka kuwapiku mashehe wao kabla mashehe wao hawajawapa nafasi, hawana ile asabru li. Fanya subira, kitu kinakuja, wewe unakifanyia papara, matokeo yako unafukuzwa. Na sabru fi, asabru fi, umo ndani ya ile subira, wala hujui kitatokea nini huko mbele, lakini wewe sema ah, bwana mimi naendelea kusubiri tu, Mwenyezi Mungu ataleta faraja wakati wowote. Ndio asabru fi. Ni kama vile unaumwa, unapewa dawa, unatumia, huponi, matumaini huyapati, lakini sema ah, Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka mimi nipone nitapona, mimi nimo tu, unajikokota. Ndio inaitwa sabru fi, umo ndani ya lile jambo. Wasabru ala ni subira dhidi, subira dhidi ya maudhi.
Kwamba anaweza kuwa kuna mtu anakukera na kutukana na kushambulia, lakini wewe kila siku unasema ndo wanakuwemo watu kama hawa duniani. Vichaa sio wale waliokoko kule tu kwenye hospitali ya mental au Milembe, wako wengine vichaa humu humu mitaani, mmoja wapo anaweza kuwa huyu, basi wacha tu nimkabili hivyo hivyo, unakwenda naye na kichaa kile chake. Sabru ala dhidi ya hii ndio mara nyingi inatushinda hii. Ukishakerwa mwisho unaingia tafrani mpaka mwisho. Kuna mwingine anakuja, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa karibu kuniudhi tu basi mpaka sababu hii ili jamaa alikasiriki, akakasirika yeye sasa, badala ya kukasirika mimi anaye nikasirisha. Hizo ndo asabru ala. Zote hizo unatakiwa uzijue na ujitahidi kadri unavyoweza kuwa nazo. Wasbir, na kuwa na subira ya aina zote, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinina, kwani Mwenyezi Mungu apoteze ujira wanaotenda mema wenye subira za aina mbalimbali. Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimma anjayna minhum. Falaula, na ili neno laula na mwenzake lau, kuna lau na kuna laula, kimatumizi zinatofautiana. Ile lau wanasema harfu mtina'in liwujudin, na hii laula wanasema harfu mtina'in limtina'in, wenyewe watu wa lugha. Ile lau ni herufi inayokataa jambo kwa sababu ya kuwepo jambo. Yaani nasema isingekuwa wewe juzi mimi ningekamatwa na polisi. Laula anta qabla al-amsi, isingekuwa wewe juzi mimi ningekamatwa na nini? La amsakani ashurta, wangenikamata polisi. Ina maana ni mtinai liwujudi. Lile la kukamatwa halikupatikana kwa sababu hili la mwanzo lipo, kwamba usingekuwa wewe upo basi mimi ningekamatwa. Ndio ile mtinai liwujudi. Lile la pili halikupatikana kwa sababu ya hili la mwanzo lipo. Kule siku ya Kiyama baadhi ya makafiri watawaambia makafiri wenzao, laula antum lakunna mu'minina. Kule kuna laula, huku kuna lau. Sasa lau maana yake ni kitu kikiwepo basi chengine kinakosekana, lakini ile laula ni kukosekana kwa ajili ya kukosekana, vyote vinakuwa havipo. Kutokuwepo hiki kumesababisha na kile kisiwepo, ndio inaitwa harfu mtina'in limtina'in. Nimekwenda kidogo katika nahau na wengine najua nimewaacha kidogo parefu eh? Lakini laula hapa ni harfu mtinai limtinai. Basi wanasema falaula kana, basi isingekuwa min alquruni min qablikum, katika karne za kabla yenu, ulu baqiyatin, kuna wenye salio, yanhauna anil fasadi fil ardi, wanakataza uharibifu katika dunia, illa qalilan mimman anjaina minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao, la halaka alalam, ulimwengu ungeangamia. Jawabu laula mahdhuf, isingekuwa wamekuwepo katika karne mbalimbali kabla yenu wenye salio wanakataza uharibifu, ulimwengu ungeharibika wote. Lakini wako watu kidogo ulu baqiyatin katika dunia walikuwa wanakataza uharibifu, ndo dunia imefanyaje? Imefika hapa ilipofika. Ngoja nitoe mfano. Watu wa kaumu Lut, kama ingekuwa hakuwepo Nabii Lut alowakataza, maana yake unajijamii ile ingekuwa vipi? Wagonjwa wale wangeuambukiza ulimwengu na watu wangeona kumbe unafanya na si lolote si chochote. Kwa hivyo kuwepo wachache waliokataza angalau kumesababisha ugumu wa tabia ile kupokewa na kila mtu. Imefahamika? Kwa hivyo kazi ya dawa ni kukataza mabaya, japo kwa mnajiona nyie kidogo, katazeni. Inaweza kusaidia hata kwa umma unaokuja baadaye. Kwenye vikao linapitishwa jambo, mnalijua kwa hili baya, Na wengi wataliunga mkono, japo nyie wachache, likataeni, ikae kwenye kumbukumbu kwamba fulani na fulani na fulani walikataa jambo hili. Huko mbele mambo yakiharibika, kuna watu watarudi kwenye reference waseme hata fulani na fulani waliwahi kusema kwa jambo hili si zuri. Tumefahamiana vizuri hapo? Moja ya faida za kukataza mabaya ni kwamba hata kama utashindwa kulizuia, utaweka rekodi ikae kwenye kumbukumbu kwamba mimi sikukubaliana na uamuzi huu au sikukubaliana na jambo hili. Imefahamika? Ili wanaokuja baadaye wapate angalau reference ya kurudi kwamba kumbe pia liliwahi kupingwa na liliwahi kukataliwa. Narudia, falaula kana min alquruni, basi lau isingekuwa katika karne min qablikum, kabla yenu, ulu baqiyatin, wenye salio, yani wana mawazo ya ziada, wana akiba ya maarifa, yanhauna anil fasadi, wanaokataza uovu, fil ardhi, katika dunia, illa qalilan, isipokuwa wachache, mimman anjaina, katika tuliowaokoa, minhum, miongoni mwao. Basi manake la halaka alalam, ungeangamia ulimwengu. Wattabaa alladhina zalamu, na wamefuata wale waliodhulumu, ma utrifu fihi, walioburudishwa ndani yake. Taraf ni burudani, anasa. Wattabaa alladhina zalamu, na wamefuata wale waliodhulumu ma utrifu fihi, walioburudishwa ndani yake. Yani wamefuata mambo ya burudani tu wao. Ndio maana muziki kwao ni kitu kitamu, sijui disco, sijui madubana gani, kwa sababu wao kazi yao kufuata vile vitu vya raha tu, hawataki duniani usumbufu wa aina yoyote ile. Anakwambia mimi Ijumaa nishatoka kazini afu nende msikitini, huko kazini kwenye tafrani, nikifika msikitini kuna hutuba ya Ijumaa, sijui nakatazwa, sijui nafanywa haya nini, wacha nikapumzike mimi we. Ile anasa anaitaka yeye. Siku ya sikukuu anaitaka, lakini sala ya Idi haitaki. Mambo kana kusali Idi huko na mahutuba na nini. Na aghlabu ya watu baada ya sala Idi akipanda kwenye membari yule kutoa hutuba, watu huwa wanaondoka, hawana haja na hutuba. Ndio maana kuna baadhi ya madhehebu inasema bora tuifanye mwanzo, kwa sababu Ijumaa mtu anaisikiliza hutuba kwa sababu anasubiri kuswali, lakini swala Idi anaisubiri hutuba ya nini? Na mipwago inanukia kwake huko, anakuwa bia porojo tu. Na ndio maana siku moja mimi alikuwa mahala nikatoa hutuba ya sala ya Idi, nikazungumza dakika 10 tu. Shekhe, mbona hutuba fupi sana? Nikaambia maanjumati yananukia, hakuna mtu atakayenisikiliza. Hapo msikitini nyumba za jirani tayari kutasikia marosti, makeki keki. Unafikiri mtu sana akumbuka naye kwake huko? Tena atakusikiliza nini pale? Mpe maneno mafupi kwa mukhtasari, muondoke. Wewe umeona mrefushia tu. Hiyo sala yenyewe ushamsomea Kafu al-Qur'an al-Majid na iktarabati saa. Yeye anaona sasa qaf, na mtu mwenyewe anasoma kidogo kidogo qaf wal Qur'an al-Majid. Huyu akimaliza yote hii na dakika pili atusomee iktarabati saa tu, manjubati sasa shaliwa huko. Hivi akili za watu ndivyo zilivyo. Wataba alladhina zalamu ma utrifu fihi, wakafata wale waliodhulumu vile walipostareheshwa navyo, wakanu mujrimin, na walikuwa wavunja sheria au wakawa wavunja sheria. Yani mama wili, anasa wanaipenda na sheria hawaitaki. Siku zote madhalimu na watu wabaya wanapenda starehe na hawapendi sheria. Ukiambia pana sheria, sheria zinavunjwa bwana, laws are made to be broken. Sheria zimetengenezwa ili zivunjwe, wao wanazivunja sheria. Hakuna sheria, nani atanikamata mimi nchi hii na hivi na hivi. Watu wa starehe hawataki sheria na wanataka siku zote wasta. Tumefahamiana? Kwa hivyo kule tumeonyeshwa mwanzo wa aya kwamba ulimwengu unapona kwa sababu ya kuwepo japo watu wachache wanaokataza nini? Uovu. Ndio ulimwengu unapata nini? Unapata salama kwa kuwepo watu wachache. Kwa mfano unakuta ulipotamba sana ukimwi duniani ukapeleka watu, ndio baadhi ya wataalamu wa mambo ya afya wakatanabahi kwamba zinaa ndio chanzo kikubwa cha kusambaza nini? Ukimwi. Hatusemi kwamba ukimwi hauwezi kupatikana bila zinaa, lakini zinaa inakuwa ni sababu kubwa zaidi ya kusambaza nini?
Ukimwi. Wakawa wanahangaika kondom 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 kondom, wakaja wakapata matokeo ya ajabu. Kuna sehemu moja huko mtu kereza kereza kondom ikapasuka katikati ya mechi, pa chuma kikaingia na mimba ikapatikana. Akafanya kejeli yule mtoto. Alipozaliwa yule mtoto, yule bwana akamwita kondom, kwa sababu mimba yake iliingia pamoja na kondom. Sasa kama pamoja na kondom mimba inaweza kuingia tena, ukimwi hauwezi kuingia vipi? Kwa hivyo bado ni yale yale. Njia kuu ya kukataza ukimwi ni kukataza zinaa. Tunarudi kule kule, bakia yanauna anil fasad. Lazima pawe pana salio la watu linalokataza uovu kwa vyovyote vile katika dunia, ndio dunia itapata salama. Tumefahamiana? Wama kana rabbuka liyuhlika alqura, na hajawa Mola wako wa kuangamiza vijiji bidhulmin, kwa dhulma, wa ahluha muslihun, na hali ya kuwa watu wake wanatengeneza, yani wanafanya vizuri. Mwenyezi Mungu anajitangaza kuwa yeye si wa kuangamiza mahala ikiwa pana watu wanafanya vizuri, wanapatanisha, wanatengeneza mambo, yeye haangamizi. Na ndio maana wakati mwingine watu wa tablighi wana maneno wanasema, tufanye hii kazi ya dawa hata kama watu hawatusikilizi. Faida zake ziko nyingi. Moja ni nini? Kwamba wanakuwepo watu wanaotaka kupatanisha, yani baina ya Mwenyezi Mungu na binadamu, pasiwe na mgogoro, wamwabudu Mwenyezi Mungu, wafuate amri zake, wasimfuate Ibilisi. Maana Ibilisi kazi yake kugombanisha nani? Kumgombanisha binadamu na Mungu wake. Sasa watu wa dawa kazi yao ni kumpatanisha binadamu na Mungu wake, pasiwe pana ugomvi. Faida yake mojawapo, ikiwa kazi hiyo itafanyika katika eneo, basi Mwenyezi Mungu haangamizi kijiji kile, atakihurumia kwa kuwepo wale watu wanaofanya ile kazi ya nini, ya kupatanisha. Kwa hivyo kazi ya dawa muhimu. Hizi kazi tunazofanya za kufundisha msikitini na nini muhimu, sio tu kwa kufundisha watu na kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi usituangamize, angalau tuko sio wachache tunaofanya haya. Si unaona wale malaika walipopita kwa Ibrahim wakasema inna ursilna ila qaumi Lutin, sisi tumetumwa kwa watu wa Lutu. Ibrahim akashtuka akasema inna fiha Lutan, lakini mbona mle ndani mna Luti, mtakwenda vipi kuangamiza? Unaona? Qalu nahnu a'lamu biman fiha, wakasema sisi tunajua sana waliomo humo ndani ni nani na nani, tutawaokoa, tutamuokoa Luti na watu wake, isipokuwa mke wake hatuwezi kumuokoa kwa madhambi anayofanya. Unaona? Kwa hivyo angalau wewe nyinyi wachache mnaofanya ile kazi ya dawa, kama Mwenyezi Mungu ataamua kukiangamiza kijiji, basi kwa uchache nyinyi mtapata kuokolewa. Lakini aghlabu Mwenyezi Mungu kwa mnafanya kazi ya dawa atakiacha kijiji kile kwa kusema kwamba hawa wache wende, wako watakao kuja baadaye kuelewa na kutubu. Imefahamika? So makana rabbuka liyuhlika alqura, basi na hajawa Mola wako wa kuangamiza vijiji bidhulmin, kwa dhulma, wa ahluha, na hali yako watu wake, muslihuna, ni wapatanishi, wanatengeneza mambo baina ya Mwenyezi Mungu na binadamu, basi hapo Mwenyezi Mungu atawaachia hawaangamizi. Tuna muda gani kuingia lishai? Tayari eh? Hichi kipande tusikichukue hichi, tukiache inshallah katika darasa inayokuja insha Allah taala.